Ndakidemi.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Je, serikali kama serikali ina mikakati gani mahususi ya kutafuta wanunuzi na masoko yenye tija kwa wakulima wa kahawa Tanzania?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni mjibu tu Profesa Ndakidemi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Moshi kwamba vijijini, kwamba moja ya mkakati wetu mkubwa kwanza ilikuwa ni kumwondoa mkulima wa kahawa katika ule utaratibu wa uuzaji wa kahawa wa zamani, ambapo sasa hivi zao la kahawa linauzwa kwa kupitia njia ya TMX, kwa maana mnada, ambapo wanunuzi wanakutana pamoja na kubidi pricing, na yule ambaye anatenda kwa bei ya juu ndio anaopewa nafasi ya kununua zile kahawa. Kwa hiyo hii ni mkakati wa kwanza. Lakini mkakati wetu wa pili, sasa hivi tumeshazungumza na balozi zote nchini ambazo wamekuwa na jitihada kubwa ya kutafuta masoko ya kahawa yetu kule nje ya nchi, ambako ndio wamekuwa watumiaji wakubwa. Hii naamini kwamba itasaidia kuongeza bei ya zao la kahawa. Na tumekuwa tukifanya hivyo na mabalozi wamekuwa wakitupa mrejesho. Ninaamini kuna promising future kwenye zao la kahawa. Kwa hiyo tuwatake tu wakulima wote waendelee kuzalisha kahawa kwa wingi, na sisi kama serikali kupitia taasisi zetu za TARI tutaendelea kutoa mbegu bure za kahawa ili kulifanya zao hili liendelee kuleta fedha nyingi za kigeni hapa nchini. Asante.
Mheshimiwa.